Ninaitwa Mohamed Jumanne Gombati, Katibu Tawala Mkoa wa Geita. Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kushiriki kwao katika maonyesho ya 8 ya teknolojia ya madini. Leo nimepata fursa ya kutembelea katika banda lao. Nimeona shughuli mbalimbali ambazo wanatekeleza za ujenzi, lakini za uendelezaji wa miliki ya ardhi na upangishaji. Na mimi naweza nikawa shuhuda wa kazi nzuri ambazo zinafanywa na Wakala wa Majengo Tanzania katika mkoa wetu wa Geita. Ninatambua wamefanya kazi nzuri ya ujenzi na usimamizi wa ujenzi katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, lakini tumefanya nao kazi nzuri kama consultants katika miradi mbalimbali ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Ipo miradi ambayo imekamilika na miradi ambayo bado inaendelea. Kwa miradi ambayo imekamilika, walikuwa consultants katika ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya ya Mbogwe na Nyang'hwale, lakini alishiriki katika kusimamia na ujenzi wa makazi ya mkuu wa mkoa na yamekamilika na sasa yameanza kutumika. Kwa hivi sasa miradi ambayo inaendelea ni miradi mitatu. Mradi wa rest house, ambao mradi huu tumepata udhamini kutoka kwa mgodi wa Geita. GGML ametupa part ya fedha kuanza ujenzi wa rest house katika mkoa wetu wa Geita. Michoro na usimamizi wa kazi ile unafanywa na Wakala wa Majengo kupitia meneja wa mkoa wa Geita. Lakini tunaendelea na mradi ya kama consultants ujenzi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bukombe pamoja na makazi ya mkuu wa wilaya ya Bukombe. Na nimeona wamenipitisha, wanayo miradi mipya ambayo wameshaiandaa kwa ajili ya mkoa wa Geita. Kama tunavyofahamu, TBA ana eneo lake la Mission Kota lipo karibu na roundabout ya kwenda katika mgodi wa dhahabu wa GGML, na pale wanatarajia kuanza ujenzi. Sasa ni wasi wana Geita na Watanzania na raia wengineo wote kwamba TBA hivi sasa sheria yake imebadilishwa. Matokeo ya kubadilishwa kwa sheria kumeiwezesha TBA kushirikiana na sekta binafsi katika uendelezaji wa maeneo yake au utekelezaji wa miradi mbalimbali. Sasa mradi wetu wa Geita ni vyema wawekezaji waweze kujitokeza ili waweze kushirikiana na Wakala wa Majengo Tanzania kuweza kutekeleza mradi ule. Na mradi ule utakapojengwa, kwanza utapendezesha mji wa Geita, lakini utarahisisha upatikanaji wa huduma.